Msemaji Mkuu wa Serikali Dkt. Hassan Abbasi amefanya mdahalo wa wazi wa wasomi na wanafunzi wa Chuo Kikuu Tumaini Dar es Salaam TUDARCo na kuzungumzia sheria mpya ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016 ambayo inaeleza haki na wajibu wa waandishi pamoja na haki ya jamii kupata habari. Swali kuhusu usalama wa wanahabari likaulizwa na kujibiwa hapo hapo.
Kumetokea na wimbi la kutekwa na kupotea kwa waandishi wa habari kutokana na kile ambacho kinasemwa kwamba ni kupublish some of information ambazo zina criticize government. How do you assure us ambao tunasoma journalism kwamba tukiandika habari yoyote ambayo ina criticize government tutakuwa salama?
Huko kote kuna wanahabari wanaandika habari, nafikiri ni thousands of news per day, na wapo salama, wanaendelea na kazi zao. Kwenye radio tuna radio zaidi ya 150 nchi hii, tuna bloggers. Kwa mimi nasema swala la Azory Gwandu linabaki kuwa swala ambalo hata sisi kama serikali ni aina ya jinai ambayo tunaisikitikia na vyombo vyetu vinaendelea kufanyia kazi. Kwa sote tungependa siku moja arudi akiwa hai aendelee na majukumu yake, lakini hatuwezi kusema sasa Tanzania, nisikilizeni vizuri, hatuwezi kusema Tanzania sasa ndio watu sasa tumechoka, tumekaa, waandishi wanapotea, waandishi kwa kweli yani hawalali. Sio kweli dadangu, nipo hapa kuhakikishia, timiza wajibu wako. Kuna waandishi kila siku kazi yao ni kukosoa serikali. Kuna gazeti moja mawili, yani front page lazima, yani lazima watafute kasoro. Wapo wanafanya kazi, wanaendelea na kazi yao.
Kuhusu kupokea na kusambaza taarifa zisizokuwa sahihi ni mojawapo ya kipengele cha 7 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya habari namba 12 ya mwaka 2016.
In your presentation, you said that everybody has the right to information, but you do not have the right to receive incorrect information. Now, the issue is here. When I'm receiving an information, I'm not the source. Anybody can send the information. And the media, such as the telephone, such as the internet, is open. Why not? I have the right to receive information, but not the right to disseminate incorrect information.
Tunapozungumzia dhana, na mnisikize vizuri, tunapozungumzia dhana ya haki ya kupata habari, maana yake ni kwamba kama mwananchi anapaswa kupata habari, basi hii haki inahusu kupata habari sahihi. Hakuna haki ya kupata habari za uongo. Yaani hiyo hata kwenye international law duniani kote, tunapozungumzia habari ambayo mwananchi anatakiwa ajue kuhusu mbolea, mavuno, sijui kumetokea nini, basi wapashaji habari wajitahidi kuzingatia misingi ya kutoa habari za kweli.
Sheria inaruhusu wananchi kuikosoa serikali yao na kutoa mawazo mbadala ya namna ya kuyashughulikia, na sheria hiyo hiyo imetoa adhabu endapo mwananchi atakwenda kinyume na ukosoaji huo.
How far can we go in criticizing the government without getting in any trouble with the government?
Ni pale tu unapokwenda kugusa mambo makubwa matano yaliyoguswa kwenye kipengele cha 3 cha kifungu cha 19 cha mkataba wa kimataifa wa mwaka 66, ndipo ambapo na sisi serikali tutachukua hatua. Mambo makubwa manne matano yametajwa, sio Tanzania, sheria ya kimataifa. La kwanza, huwezi kumtukana mtu ukamkejeli, defamation. Ya pili, privacy. Kila mtu ana haki ya faragha. Huwezi ukasema wewe mwanahabari leo sasa mimi kuanzia leo sasa walimu wote wa Tumaini watanikoma, sina haki section 7(1). Kwa hiyo kila usiku saa 6 nataka niwe nimeingia nyumbani kwao nijue wamelala hawajalala. Haiwezekani. Ukiingilia haki ya faragha dunia nzima. Kanuni ya 3 kwenye kile kifungu kidogo cha 3 pale ni kitu nilichokisema hapa, national security. Na national security ina definition, wakati fulani haina definition. Kwa mfano hata Tanzania sisi tumesema baadhi ya vitu ni national security. Huwezi mwandishi ukaenda kutuambia jeshi lina bunduki ngapi, lina vifaru vingapi. Tumesema hili ni eneo huwezi kwenda. Sasa ukisema mimi ni mbabe na haki kwenye section 7(1), Ukataja mikataba yote, ukaandika hiyo story. Ukiandika tu, mimi kama kawaida yangu nitakuita, tutakuhoji vizuri tu kwa taratibu, na utapata hata chai pale ofisini kwangu, na yule jamaa huwa anaweka hata soda kidogo na maji. Lakini at the end of the day chombo chako cha habari tutakiondoa kwa sababu kinatimiza wajibu wa shetani na sio wajibu wa kitaaluma.
Swali kuhusu watangazaji kuwa na elimu nalo likaulizwa na kujibiwa.
Mtangazaji anatangaza mfano kipindi cha mapishi, ameonyesha wasiwasi kwamba yeye labda akifika mwaka 2021 hataruhusiwa kuweza kutangaza kutokana na kwamba labda hana elimu ya uandishi wa habari. Na mimi ninavyojua mswada unamtaka kwamba ili mwandishi au mtangazaji ujulikane wewe ni mtangazaji na uweze kutambulika, ni lazima uwe angalau uwe na kiwango cha elimu cha diploma. Sasa sijui kama vile nahisi unajaribu kuchanganya ama unajaribu kuwapa moyo wale ambao wanafanya vitu ambavyo vitapelekea wengine kuibuka kuwa na vipindi ambavyo, kwa sababu unapofanya matangazo ni lazima uwe na unauelewa na hicho kitu. Sijui hii unaiweka vipi? Naomba unisaidie kuweza kuelewa.
Kama ni kipindi cha mapishi, ameelekezwa huyo mtaalamu wa mapishi kuja kutufundisha jinsi ya kupika bamia, dagaa, si na vitu vingine. Mnacheka eh? Huyo sio mwanahabari. Kwa hiyo chini ya sheria hii hana haja ya kuwa na kiwango cha diploma. Lakini mtangazaji wa vipindi vyenyewe vya TV, sijui DJ, yani huko mbele tunakokwenda ni kwamba wewe jina lako hilo unalojiita ni la kwako, uwe DJ sijui uwe nani, wote hao wanatakiwa wawe na diploma ya journalism au juu ya hapo.
Sheria hiyo mpya ina matumaini makubwa kwa wanahabari kama anavyofafanua Dkt. Hassan Abbasi baada ya kuulizwa kuhusu changamoto za sheria hiyo.
Hii sheria inalalamikiwa na waandishi kwamba sio rafiki katika tasnia ya habari kwa sababu imewekwa vikwazo vingi katika huduma za vyombo vya habari. Sasa wewe kama mkuu wa kitengo cha habari, je, kama serikali mna mpango gani labda kuboresha hizi sheria labda zikawa rafiki kwa waandishi wa habari?
Sasa wakati tunatunga hii sheria kuna watu walipaniki, kuna watu wengine wakasusa, tulikuwa tunapokea maoni mengi wakati tunaweka kigezo. Kuna wengine walitaka degree, kuna wengine wakasusa kabisa, wakasema tena, mtu aliandika kabisa uwe mwandishi awe na PhD kama we doctor. Akasema sasa huyu amesusa huyu. Haya sio maoni, ni kususa. Kwa hiyo tulichukulia muktadha kwamba hii ni taaluma tunahitaji kuilea kidogo. Kwa hiyo tuipe muda, tuanzie na diploma. Lawyers kwenye nchi hii huwezi ukawa advocate kama huna first degree ya law. Sasa wenzetu wamekuwa wakali zaidi. Kwenye law unaweza ukawa na degree ya kwanza ya journalism, ukaenda kusoma masters ya law, huwezi kuwa wakili. Unaweza ukawa na BA yako ya Mascom, ukaenda kusoma PhD ya law, huwezi kuwa wakili. Wao kanuni yao, hata kama wewe ni profesa, uwe na degree ya kwanza ya sheria. Sisi tumesema uwe na diploma as a minimum ya taaluma ya habari. Kwa hiyo unaweza usiwe na diploma ukawa na BA safi, ukawa na masters safi. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo mambo matamu na mambo ya kufurahisha yajayo ambayo yataigeuza hii taaluma.
Chuo Kikuu Tumaini Dar es Salaam TUDARCo kinatarajia kuanzisha gazeti la mafunzo. Je, ni zipi njia za kufuata?
Tuna gazeti letu tunaliita Lab Magazine ambalo tungependa kulianzisha kwa ajili ya wanafunzi kufanya mafunzo. Sasa sheria inakutaka kuajiri, inakutaka kuwapa benefits waajiriwa. Je, kwa situation ya chuo kama hivi, tuna gazeti letu la mafunzo na linatakiwa kusajiliwa. Je, sheria ikoje?
Jarida, chapisho liitwe gazeti la chuo, kanuni ya kwanza lazima ulisajili, lazima usajili. Kwa hiyo ni sheria na haina exception, yaani kwenye hiyo hakuna exception. Issue kwamba linafanyiwa wanafunzi ni kwa vitendo. Mnafahamu hata ile TV ya Mlimani ni TV ya chuo kikuu cha kule kwa ajili ya mafunzo wanafunzi kwa vitendo, lakini nayo inafuata kanuni Kama television nyingine kwa kusajiliwa kupitia TCRA. Kwa hiyo kwenye magazeti wewe njoo tu tusalimiane pale ofisini, tutafurahi sana kukufahamu na nini, lakini mwisho wa siku lazima ulisajili.
Mitandao ya kijamii, simu za mkononi ni mojawapo ya vyanzo vya habari vinavyolalamikiwa na wasomi hawa.
Kuendelea na kukua kwa sayansi na teknolojia nchini kumesababisha kushuka na kutoheshimika kwa vyombo vya habari, kitu ambacho kinatupa wasiwasi sisi ambao bado tunaendelea kusoma na tupo chini, na ndio kitu ambacho tunakitafuta. Mtu akishamiliki Huawei 330 anatuma habari anavyojisikia yeye. Mtu anatoka from nowhere, sio mwandishi wa habari, hajasoma, anatuma habari anavyotaka, habari yoyote hata za uzushi. Unaweza ukaambiwa mtu fulani kafariki, unapita unakutana naye from nowhere. Ningependa kufahamu na kujua misingi. Kama ulivyo wewe mkubwa katika tasnia ya habari, ningependa kuambiwa ni adhabu gani au ni kifungo gani cha sheria kilichowekwa kuweza kupambana dhidi ya watu wanaotoa habari bila sababu za msingi.
Sasa hili swali lako ni kwamba nimetaja hapa yako makosa mengi ambayo yanahusiana na habari za uongo, za uzushi. Kwa hiyo sheria ukiisoma imefafanua zile sections nilizozitaja kuhusu zile fabricated news, iwe ni kwenye gazeti iwe ni online, zinaweza kutumika. Lakini vile vile sasa hivi tuna kanuni za maudhui ambazo zimetungwa kwa upande wa bloggers na watu wa online TV na vitu kama hivyo. Zile kanuni zinaitwa Online Content Regulations za mwaka 2018. Pia zina vifungu ambavyo vinahusiana na content za online, huyo uongo, uzushi. Kwa hiyo sheria zipo na adhabu zipo. Lakini pia ukisoma sheria yetu ya mwaka 2015, ni sheria inaitwa Cyber Crimes Act. Yenyewe kwa ujumla wake, hii haihusiani na waandishi, hii inahusiana na kila mtu atakayetenda kosa online. Ile sheria pia ina makosa mengi pale. Kwa mfano section 16 inazungumzia tena false news. Kwa hiyo false news ina pande mbili. Ukiwa mwanahabari ukapiga false news, sheria ya huduma za habari itakuwa applicable. Ukiwa tu raia mwingine yoyote ukacause hizo alarm, ukapublish hizo false news, section 16 ya cyber itakuhusu.
Magazeti nayo yakatajwa kukiuka maadili ya uandishi. Dkt. Abbasi akasema hakuna hata moja litakalobaki salama na kwamba wanaoandikwa vibaya wafuate sheria.
Kuna gazeti moja, Dokta, limekuwa linaandika habari, ukisoma kichwa cha habari mpaka unashangaa. Vichwa vya habari vingine vimekuwa vinatisha, eh? Waliwahi kutoa listi ya vigogo hatari ndani ya nchi hii, na wamekuwa wana mwendelezo wa kutoa hata matamko mbalimbali. Je, watu hawa mnawashughulikia vipi? Au wao hawabanwi na sheria hii? Kwa nini labda vyombo vingine vya habari vikiandika the same story, kesho yake tamko linatolewa, lakini hili gazeti kwa kweli mpaka dakika hii bado wanaendelea kuandika na wanaendelea hata kutoa matamko mbalimbali ambayo mtu wa kawaida akiyasikia yanakuwa pia yanahatarisha usalama wa taifa.
Sheria kwanza haichagui. Kama kuna watu walisoma tangazo letu la juzi, tumetoa tangazo kuna vyombo vya habari havijahuisha leseni zao kwa mujibu wa sheria. Vile vyombo vya habari baada ya siku tulizotoa, nafikiri ni 7, si ndio? Siku 7 tutachukua hatua. Ukiisoma ile orodha, yapo magazeti ya serikali. Kwa hiyo kwenye kutekeleza hizi sheria, kwanza hatubagui, lakini lazima uwe mtafiti. Kabla hujahukumu kulalamika, uwe mtafiti mzuri tu. Sasa kwa stori hii kusema tu vigogo hawa ni hatari, kwanza ninachokiona, kanuni za habari ziko hivi. Kama umedhani umeonewa na gazeti, si ndio? Wewe ndo unatakiwa uje kulalamika. Kwa hiyo hawa vigogo kwanza sijawaona kuja ofisini kwangu. Ndio cha kwanza hicho. Kwa hawa vigogo waliotajwa hapa kwenye hilo gazeti, mimi sijawahi kuwaona wakilalamika.
Hakuna aliye juu ya sheria, Dkt. Hassan Abbasi anabainisha.
Wewe ni mshauri mkuu wa serikali kwenye masuala yote yanayohusiana na mawasiliano. Swali langu, sheria iko blind kwa watu wa serikali kukandamiza wengine? Na kama sheria haiko blind, wewe unafanya juhudi gani kuhakikisha kwanza nyumbani kwako kule ndani watu wanaacha kuvunja sheria Ili nje na sisi tusimame kwenye msingi unaotakiwa.
Ndugu yangu pale uliouliza ili kwa hisia kali, hivi ni vitu ambavyo sisi kama serikali tumeshaweka, haki zenu ziko pale. Ukidhani kuna gazeti linakukosea, nenda mahakamani, tumia section 41 kashtaki upate hela. Watu wanapata mabilioni huko duniani. Kuna waheshimiwa wabunge fulani wa chama cha tawala kabisa, wakati fulani walipelekwa Kisutu pale, lakini wakikamatwa chama tawala watu wanatulia. Mheshimiwa mbunge mmoja wa chama fulani akikosea akakamatwa, haki za binadamu. Kwa mimi nafikiri sisi kama wasomi tuwe kidogo analytical. Nchi yoyote duniani ina sheria zake, na msingi wa sheria ni kwamba zinatengenezwa kuweka ustawi. Ukizifuata sheria, mtu akakufuata akakubugudhi, mimi nitakuwa mtetezi wako namba moja.
Maafisa habari na mawasiliano serikalini nao wakatakiwa kutoa habari kwa waandishi.
Sheria imezungumza kama mwanahabari anapokwenda kinyume na taaluma yake, sheria iko wazi kwamba kuna hatua atachukuliwa. Je, kwa afisa wa serikali ambaye atagoma kutoa ushirikiano kwa mwanahabari, sheria inasema kitu gani?
Afisa habari akivunja sheria, kaka, nafikiri upande uwe, ukisoma sheria ya access to information, afisa habari au mtoa habari yoyote serikalini asipotoa habari ambayo otherwise haijazuiwa kisheria, asipoitoa anavunja kosa na kuna adhabu zake zimeainishwa.
Dr. Darius Mukiza ni mkuu wa idara ya mawasiliano ya umma katika Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam, TUDARCo.
Dr. Abbas ni mwandishi nguli, lakini pia ni mwanasheria, ni wakili na ni msemaji wa serikali. Alichokuwa nakiongea ndio ukweli wenyewe.